Inua mkono wako juu, niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na mimi niliye mchungaji na kuhani, ninasimama madhabahuni pako asubuhi ya leo. Ninaomba kwa ajili ya kanisa lako, watoto wako walioko hapa, na mamia na maelfu ya watu wengi waliogeuzia nyuso zao kwenye madhabahu hii, wengine wakilia, wengine wakihuzunika mioyo yao, kwa sababu wengi wamefanya kazi katika taasisi za umma, katika ajira za serikali, katika taasisi binafsi, katika asasi, katika makampuni na katika familia na ndoa. Wamefanya kazi nyingi zinazostahili kutambuliwa na kuheshimiwa, lakini e Bwana, hila ya wanadamu imefunika haki yao. Ninasimama kwenye madhabahu wa asubuhi ya leo, ikiwa wafalme na wenye mamlaka na wakurugenzi na wenye vyeo wamenyamaza kimya, Baba, liangalie neno lako ulitimize. Wakiwa wamenyamaza hawa, ruhusu mawe yapige kelele. Ruhusu mawe yapige kelele. Hayo mawe yaliyopiga kelele wakati wa Mordekai na yapige kelele tena leo, e Bwana. Baba, ninakuomba, Baba, ninakusihi, mawe tena asubuhi ya leo yapige kelele kwenye ofisi hii, mawe yapige kelele kwenye taasisi hii, mawe yapige kelele kwenye jamii hii, mawe yapige kelele kwenye nchi hii, mawe yapige kelele, e Mungu wa rehema, mawe yapige kelele yasinyamaze, Mungu wa rehema. Ulivyomtendea Mordekai, ninaomba ukamtendee na mtoto wako huyu ambaye amedhulumiwa, ambaye amekatishwa tamaa, ambaye ana kesi za kusingiziwa, ambaye ameshushwa cheo, ambaye ametupwa nje ya mfumo. Mungu wa rehema, ninaomba wakumbuke watoto wako. Ninawaombea wafanyakazi wengi wa serikali wanaolia machozi, wenye misiba mioni mwao, ninawafunika na damu yako ya thamani. Kwenye taasisi binafsi na asasi mbalimbali, ninawaombea e Mungu wa rehema, wale ambao wamepita kwenye misuguano ofisini, wamedhulumiwa, wamekanyagwa, haki yao imedhulumiwa mara saba kama haki ya Yakobo. Mawe yatapiga kelele. Mungu ukawainue kwa upya. Uliyembariki Yakobo ukamfanya kuwa taifa na ukamfanya kuwa Israeli daima, ninaomba wainue watoto wako hawa, waufikie ulimwengu, hawa walionyang'anywa haki yao, ambao hawakuwahi kupandishwa vyeo, hawakuwahi kuongezewa stahiki zao za mishahara, hawakuwahi kupewa haki yao, wamenyang'anywa vitu walivyokuwa ni stahili yao na stahiki yao. Ninawaombea asubuhi ya leo, ninawafunika na damu yako ya thamani. Dhihirika na maisha yao, e Bwana, watetee kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai, Mungu wa rehema, usiwaache wala usiwapungukie. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, ninabatilisha hila zote zilizonenwa juu yao, mifumo yote ya kibinadamu, kila aina ya hila za kibinadamu zilizofanyika, kila aina ya mashitaka ya udhalimu, mashitaka ya kufisha na kuua na kuharibu. Baba, ninavunja hiyo roho la uharibifu kwa jina la Yesu, hiyo hekima ya kipepo, kila aina ya uchonganishi ambao huyu mtu amechonganishwa na taasisi, amechonganishwa na ajira, amechonganishwa ofisini, ninasimama kinyume na huo uchonganishi katika jina la Yesu Kristo. Yalivyotokea kwa Hamani Mwagagi na yatokee kwa huyo mtu ambaye amesimama kinyume cha mwenye haki. E Bwana, ujitambulishe, ujitokeze, uonekane kama ulivyoonekana wakati wa Hamani, na uonekane katika kizazi chetu leo, unapomtetea huyu mmoja aliyekatishwa tamaa, aliyenyong'onyezwa, aliyekataliwa na aliyejeruhiwa nafsi yake. Mungu, tokea, ujitambulishe ili ijulikane Mungu, kama siku zile za Mordekai na Esther na Hamani na mfalme Ahasuero. Jehova, ninawafunika watoto wako asubuhi ya leo wanapoondoka hapa kwenda makazini na mahali mahali, walindwe mwilini, walindwe rohoni. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako Baba. Ninakusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo asubuhi ya leo. E Mungu Mwenyezi, utubarikie sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi mnaomtegemea, kinamisha vichwa vyenu. Na Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa waseme amen. Mungu Mwenyezi akubariki. Mpigie Bwana makofi mengi.